Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kupeana madini mbalimbali ambayo yanahusu mwezi mtukufu wa Rajab. Ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe pamoja na kushare link hii kwa watu wengine ili nao wapate faida. Inshallah leo nitakusomea hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imetoka kwa Anas ibn Malik vile vile. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama thalathatu ayamin min ash-shahri al-muharram min ash-shahri al-rajab al-yawm al-khamis wal-jum'a was-sabti kataba Allahu lahu ibadatu 600 sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sama thalathatu ayyam min ash-shahri al-muharram min ash-shahri al-haram Rajab, mtu atakayefunga siku tatu katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ukifunga siku tatu hizi ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, al-yawm al-khamis, ukifunga siku al-khamis, wal-jumaa, na ukifunga siku ya Ijumaa, wal yawm sabti, na ukifunga siku ya Jumamosi. Siku tatu hizi ukizifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi kataballahu lahu ibadatu 900 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 900. Ukifunga siku tatu hizi katika mwezi wa Rajab, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, siku tatu hizi ukifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab mfululizo, basi Mtume anasema Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 900. Miaka 900. Unaonaje thawabu kama hizo zipate? Kwa inshallah usiache kufunga siku tatu hizi, iwe ni kumi la kwanza, iwe ni kumi la pili, iwe ni kumi la tatu, lakini siku tatu mfululizo ukifunga Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Allah anakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 900. Miaka 900. Kwa inshallah fanya hivyo, funga hiyo na Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini pia ukipata clip hii share kwa mwenzako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Kwa siku tatu, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, ukifunga siku tatu hizo, basi Allah atakuandikia thawabu hizo. Nenda kafunge siku tatu hizo katika mwezi mtukufu wa Rajab, wiki yoyote, kumi lolote, na Allah atakulipa thawabu. Inshallah khairi. Mimi sina la ziada isipokuwa tuendelee kupokea madini makubwa ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.